Madhara ya chupa kupasuka na mama kama hautachukua hatua ni mengi zaidi au ni makubwa zaidi. Leo nikufundisha kitu ambacho mama kama umechukua hatua na kufika hospitalini mapema zaidi, lakini chupa yako kama itakuwa imepasuka alafu mama mimba yako ni chini ya miezi 9. Ni maana mama chupa yako imepasuka alafu haijafikisha miezi 9. Vitu gani ambavyo unapaswa kuzingatia utakapoviona na kumuona daktari mapema zaidi? Kwanza mama, chupa yako inapopasuka ni vyema kabisa ukawa hospitalini mapema zaidi, ili itakufanya mtoto kuwa salama zaidi. Lakini baada ya kuwa hospitalini mapema zaidi, kuna dawa ambayo mama wengi sana anapewa ambayo inasaidia kukomaza mapafu ya mtoto akiwa hajazaliwa, ili atakapozaliwa asikutane na changamoto ya mapafu. Sasa hii ndio dhana ambayo iko mtaani kwamba watoto wengi wanaozaliwa chini ya miezi 7 au miezi 8 na kadhalika, kushuka chini, watoto wengi sana huwa wanafariki ni kwa sababu mapafu wao kutokukomaa. Sasa kuna dawa ambazo anapatiwa. Sasa leo nazungumza na mama ambaye umepatiwa dawa, ni vitu gani ambavyo unatakiwa kuwa navyo makini sana au vitu gani ambavyo unapaswa kuvizingatia kabisa imradi kufanya wewe kuwa salama, au ukiviona ni vyema, au ni vitu gani ambavyo unapaswa kujiandaa navyo utakapopewa ile dawa. Kwanza kabisa mama huwa tunamsaidia dawa ambayo inaenda kufanya kumrahisisha mtoto wake kukomaza mapafu na atakapozaliwa atakuwa salama zaidi. Lakini kwa mama ukishapewa hiyo dawa, kuna vitu ambavyo unapaswa kuvizingatia au kuvifahamu. Kwanza utakutana na changamoto ya watoto kupunguza kucheza. Kwa hiyo maana yake mama usilie mashaka, lakini utakapoona imezidi au imekaa muda mrefu mtoto acheze, ni vyema ukatoa taarifa mahali ukawa salama zaidi. Pili, mtoto huyo huyo au mama unaweza ukakutana na changamoto ya kuwashwa kutokana na dawa au madhara kutokana na dawa ambayo unapewa. Kwa hiyo kama utahisi hali yoyote ambayo si ya kawaida baada ya kuchoma dawa, ni vyema ukatoa taarifa, itakufanya kuwa salama zaidi. Hayo ni mambo mawili ambayo unapaswa kuzingatia. Lakini katika utoaji wa dawa huwa mama tunakushauri mambo mbalimbali, ikiwemo mama kupunguza mawazo, ambayo ni dawa kama vile inaenda tena kufanya kazi kwa upande wa mawazo. Kwa mama jitahidi kupunguza mawazo ili kufanya dawa ifanye kazi kwa wepesi zaidi na isilete madhara makubwa zaidi kwa upande wako. Kwa hiyo kuna vitu vitatu ambavyo mama unapaswa kuzingatia. Moja, wewe baada ya kuchoma dawa ni vizuri ukafahamu allergy. Umeweza kukutana nao mama, utaweza ukajihisi unawashwa sana au utakuwa na vipele vipele, kwani kiashiria umepata allergy, ni vyema ukamwona daktari mapema zaidi. Lakini ya pili, utakutana na changamoto ya mtoto kupunguza kucheza. Ni hatua moja wapo ambayo ni dawa imechukuliwa au dawa imechukua, kwa hiyo ni vyema ukalifahamu hili. Na tatu ni mama kupunguza mawazo, kwa sababu ile dawa inafanya kazi na homoni ambayo inahusika na mawazo, au inafanya sambamba kazi na homoni ambayo inahusika na mawazo. Kwa hiyo ni vyema mama kupunguza mawazo ili kuwa salama kipindi chote. Kwa hiyo mama punguza mawazo, tulia, mambo yataenda tu kuwa sawa na utajifungua salama. Ukiwa na mawazo mengi inaweza kuleta shida na kupelekea mtoto kukutana na changamoto akiwa tumboni au muda mfupi baada ya kuzaliwa. Ni hayo, na kama unafuatilia channel hii endelea kusubscribe na kupata taarifa mpya zaidi. Kama ni mtumiaji wa Facebook, basi endelea kufuatilia akaunti hii, lakini vyema ukaingia upande wa YouTube kwa kusubscribe na kupata taarifa mpya zaidi kila tutakapotoa madarasa mbalimbali yanayohusiana na afya katika jamii, lakini pia afya kwa mama mjamzito.